Amenianzisha. Huyu ndo amenifanya mimi niamini kabisa kwamba najua kuimba. Nilichokuwa nikiimba Bwana Dully, Blaza Dully Sykes, muda mwingine nilikuwa namtoa mpaka machozi. Nisipotokea siku mbili hata siku moja kwao, lazima ataniulizia hali uko wapi. Sina simu, sina nini. Dully Sykes alikuwa ananipenda sana. Sijajua sasa hivi, lakini huyu ni blaza yangu na naweza nikamuita baba yangu katika mziki wa Bongo Flava. Mimi sina mengi ya kusema, mimi nataka hajue kwamba mimi nampenda siku zote na nitampenda mpaka nakufa.
Okay?
Simchukii, nampenda sana. Dully, mimi nakupenda sana kakaangu.
Na mimi nakupenda pia.
Seme tusiseme? Na mshindi aje Ali Kiba.
Neno moja kwa Kiba.
Mimi namwombea Mwenyezi Mungu, naomba kwa Mwenyezi Mungu azidi kuendelea, azidi kufika mbali, azidi kupata mafanikio kutumia kazi ambayo anaiwakilisha nchi yake.
Na unazungumziaje kuwa mmoja kati ya watu ambao umepanda stejini kukabidhi tuzo?
Mimi kwa kweli ndo mara ya kwanza hii. Na ndio maana hapa umeona kidogo kama nimechemka. Haya mambo mimi siyajui, lakini nimefurahi, nimepanda pale kwenye stage japo nilikuwa na uoga kidogo, lakini safi. Haya.
Pengine mashabiki zako walitegemea na wewe mmoja kati ya watu ambao umeshiriki katika hizi tuzo. Nini sababu hapa mzee?
Ndio kwanza zimeanza, sio mbaya. Mimi inshallah mwakani naweza nikawa mmoja kati ya washiriki.